Miongoni mwa kazi tulizofanya kwa kipindi hiki ni ufuatiliaji wa uzingatiaji wa uchukuaji leseni za biashara katika sehemu za biashara mbalimbali katika Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kushirikiana na mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga. Kazi hii ilifanyika kwa kufika katika maduka, zahanati, hospitali, hoteli, vituo vya mafuta, baa, kumbi za starehe, shule, viwanda na masoko katika kata zote za Halmashauri ya Jiji la Tanga. Tumefanya ufuatiliaji wa ulipaji ushuru wa huduma, ushuru wa nyumba za kulala wageni, service, hoteli levy na pamoja na ukaguzi wa leseni za biashara. Tulichobaini kwamba asilimia 64.35 ya wafanyabiashara hawakuwa na leseni za biashara na zaidi ya asilimia 90 ya wafanyabiashara hawakuwa wanalipa ushuru wa huduma service levy pamoja na ushuru wa nyumba za kulala wageni hotel levy. Hatua zilizochukuliwa ni kufanya uelimishaji kwa wadau hao juu ya matakwa ya sheria juu ya ulipaji wa tozo hizo na madhara yake kwao, kwa halmashauri na serikali kwa ujumla iwapo tozo hizo hazitalipwa. Matokeo na mwitikio wa wadau katika utekelezaji wa hatua hii ni kwamba katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 Halmashauri ya Jiji la Tanga iliweza kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 938 laki 1 85 915 na senti 22, sawa na wastani wa asilimia 32.6 ya lengo la mwaka. Kwa vyanzo vya ushuru ya huduma service levy, ushuru wa nyumba za kulala wageni hotel levy, pamoja na ada za leseni za biashara business license fee, ikilinganishwa na kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 246 laki 6 11 579.45, sawa na wastani wa asilimia 22.6 ya lengo la mwaka kilichokusanywa katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 katika vyanzo hivyo. Hata hivyo, katika kipindi cha Julai Septemba, TAKUKURU mkoa wa Tanga imetekeleza majukumu ya uzuiaji, elimu kwa umma, uchunguzi na mashtaka kama ifuatavyo. Uzuiaji rushwa katika kipengele cha uchambuzi wa mifumo. Katika utekelezaji wa jukumu la uzuiaji rushwa, ili kupata tija ya mifumo imara isiyokuwa na mianya ya rushwa na kukwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji kazi wa serikali kwa ujumla, tumefanya jumla ya chambuzi 17. Miongoni mwa chambuzi za mifumo zilizofanyika ni pamoja na uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kupitia leseni za biashara katika halmashauri zote za mkoa wa Tanga, uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma service levy kwa wafanyabiashara na wakandarasi wanaofanya kazi katika taasisi za serikali katika mkoa wa Tanga, na uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa utoaji wa mbolea za ruzuku katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kutokana na chambuzi za mifumo tajwa hapo juu, tumefanya washa 11 ambazo zilijumuisha wadau katika halmashauri zote ambazo uchambuzi ulifanyika kuhusiana na mfumo wa ukusanyaji mapato kupitia leseni za biashara katika halmashauri za mkoa wa Tanga na mfumo wa usimamizi wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma service levy kwa wafanyabiashara na wakandarasi wanaofanya kazi na taasisi za serikali katika mkoa wa Tanga. Katika washa hizo taarifa mbalimbali ziliwasilishwa na kwa pamoja tumeweka maazimio ya utekelezaji wa mapendekezo mbalimbali tuliyokubaliana. Aidha, imewekwa mipango ya pamoja ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa, ambapo kila mdau atawajibika katika kuhakikisha utekelezaji unafanyika kwa ufanisi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.